Watu sita wamefariki na 16 kujeruhiwa baada ya kugongwa na gari wakati wakifanya mazoezi ya kukimbia kando ya barabara Lumala wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Kaimu kamanda wa polisi mkoani humo amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi wa dereva wa gari dogo aina ya Toyota Hilux ambaye baada ya kusababisha ajali hiyo saa 12 asubuhi alikimbia na kulitelekeza gari hilo.
Sasa siku ya leo tulikuwa tuna ruti ya kukimbia kwenda njia ya Kiseke. Sasa wakati tumefika maeneo ya kuna stendi moja inaitwa Mzambarauni, tukasikia, yani mimi nilichosikia tu ni kishindo cha kugongwa kwa nyuma. Baada ya muda sasa nikazinduka na kuangalia sasa kukuta wenzangu wengi ambao wameanguka na wenyewe barabarani.
Tumepokea majeruhi 16, kati yao wanawake walikuwa wawili, wanaume walikuwa 14. Kwa hiyo kati yao majeruhi 16, 8 tuliwapeleka Bugando, 7 wamelazwa katika hospitali yetu na mmoja ameruhusiwa. Hawa 7 ambao wamelazwa katika hospitali yetu wanaendelea vizuri, na marehemu tuliowapokea kutoka kwenye hiyo ajali ni watano, walikufa pale pale. Marehemu mmoja amekufa katika hospitali yetu hapa kwa sababu alifika alikuwa na hali mbaya sana.
Leo kumetokea ajali maeneo haya, ni barabara ya Kiseke, maeneo ya Lumala, karibu na shule ya sekondari ya Lumala, ambapo gari namba tango 476 DZL aina ya Toyota Hilux double cabin ikiendeshwa na dereva ambaye hajapatikana iliwagonga watu vijana ambao walikuwa wanafanya mazoezi ya jogging ambao ni klabu ya Aden Palace na kusababisha vifo vya watu sita. Uchunguzi awali ulionyesha kwamba huyu aliyewagonga alikuwa mwendo kasi. Juhudi za kumpata mara baada ya kuwa ametelekeza gari katika sheli mojawapo katika eneo hili na kukimbia zinaendelea.
Azam TV, burudani kwa wote.